Alikuwa ni mmoja wa mawaziri niliowaamini na kuwatumaini. Maana unaweza ukamwamini lakini humtumaini. Alikuwa jembe langu. Ndio maana nilimweka kwenye wizara tatu zilizokuwa ngumu na corrugation, anyooshe mambo.
Miongoni mwa mambo aliyotuachia, jambo la kwanza nalo ni kubwa, ni pale alipofanya kijana huyu alipoamua kutekeleza maagizo ya baba yetu wa taifa marehemu Mzee Nyerere. Kijana huyu amewaza na kuamua tuhamie Dodoma.
Kwa mahakama ya Tanzania sisi ni mashahidi wakubwa sana kwa ndoto ya Dr. Magufuli, na alikuwa ni mwenyeji siku zote, alikuwa mgeni rasmi siku za sheria. Kwa muda wa miaka 5 siku zote amekuwa akihudhuria siku ya sheria, na siku zote katika hotuba zake tulikuwa na uwezo wa kuona maono yake na wapi anajaribu kuipeleka Tanzania.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kati ya sifa moja kubwa alionayo basi alikuwa ni mkweli wa dhati, ni muungwana. Ukweli wake ulimpitia kwamba haogopi binadamu mwenziwe, anamwogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Kuna maelezo mengi sana ninayo leo, si siku ya kuyasema, lakini ni mtu ambaye anadhibiti siri anayosema na anayofanya, hamhadithii asiyehusika.
Kwa mahakama ya Tanzania sisi ni mashahidi wakubwa sana kwa ndoto ya Dr. Magufuli, na alikuwa ni mwenyeji siku zote, alikuwa mgeni rasmi siku za sheria. Kwa muda wa miaka 5 siku zote amekuwa akihudhuria siku ya sheria, na siku zote katika hotuba zake tulikuwa na uwezo wa kuona maono yake na wapi anajaribu kuipeleka Tanzania.
Upendo wake kwa vyombo vya ulinzi na usalama pia aliuonyesha kwa namna alivyovishirikisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo ya nchi yetu. Alisema, hatuwezi kuwa na vyombo imara bila kuwa na uchumi madhubuti.
Kipekee sisi bunge tumhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ushirikiano wa kila aina. Tutasimama naye kwa kila ambalo tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba anafanikiwa na nchi yetu inafanikiwa zaidi na zaidi na zaidi.
Nachotaka kuwaambia Watanzania, Dr. John Pombe Magufuli ameitwa na Mungu na ameitika, na leo tunakwenda kumstiri. Tunachokwenda kukistiri ni kiwiliwili chake tu, lakini maono, mikakati na falsafa yake ya hapa ni kazi tu itaendelea kuwepo na tutaendelea kuifanyia kazi. Niwaombe sana watu wote tunaotoa huduma kwa wananchi serikalini, lakini pia taasisi binafsi na hata viongozi wa dini, twende tukaoneshe mshikamano.
Marehemu alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chake. Yeye alikuwa ndio mwenyekiti wao. Walikutana kila miezi 4 kutafakari maendeleo ya nchi.
Tunabudi kukubali ukweli kwamba hapa duniani sisi ni wenye kupita na sote marejeo yetu ni kwa Mwenyezi Mungu.
Nirejee kutoa nasaha kwa Watanzania kuwa tuendelee kushikamana, kushirikiana, kupendana, hata kuvumiliana pia na kuchapa kazi.